بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rajab mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Akhsarul Mukhtasarat لابن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى، tuendelea na kitabu Siyam, na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وكره إفراد رجب والجمعة والسبت والشك وكل عيد للكفار وتقدم رمضان بيوم أو يومين ما لم يوافق عادة في الكل، وحرم صوم العيدين مطلقا وأيام التشريق إلا عن دم متعة وقران، ومن دخل في فرض موسع حرم قطعه بلا عذر أو نفل غير حج وعمرة كره بلا عذر. يبين المصنف رحمه الله تعالى هنا ما يكره صيامه وما يحرم وحكم قطع العبادات بعد الشروع فيها. Mwandishi rahimahullah ta'ala hapa abainisha somo ambazo ni makruh kwa Muislamu kufunga, na kadhalika somo ambayo ni haramu kwa Muislamu kufunga. Kisha akabainisha pia hukumu ya kukata ibada baada ya kuianza. Umeanza kufanya ibada kisha kuikatiza katikati. Qawluhu rahimahullah ta'ala: wa kuriha ifradu Rajab, ay yukrahu ifradu shahri Rajab bisawm, ni makruh kule kufunga katika mwezi wa Rajab peke yake pasi na miezi mingine. Limadha? Li'annahu shahrun yu'azzimuhu ahlul jahiliya, ni mwezi ambao walikuwa wakiadhimisha mwezi huu watu wa jahiliya. Wa kullu ma warada fihi min ahadith fi fadlihi la tasihhu, hadithi zote zilizokuja katika kueleza fadhila ya Rajab, saumu ama swala fulani au ibada fulani, zote hazikusihi, la yasihu minha shay. Na hii chukulia qaida ambayo ameitaja Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala, kuwa hakuna chochote kilichothubutu kuhusu fadhila ya kufunga au kusimama usiku fulani katika mwezi wa Rajab, yote haya kuthubutu. Ruwiya anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kana yadribu akuffa al-mutarajjibin hatta yad'uha fi at-ta'am. Kelewa kuwa Umar alikuwa akiwapiga viganja vya wale wanaofunga mwezi wa Rajab ili waweke mikono yao katika chakula wale. Wayaqulu, kisha akiwaambia, kulu fa innama huwa shahrun kanat tu'azzimuhu aljahiliya, kuleni, huu ni mwezi ambao walikuwa wakiadhimisha watu wa jahiliya. Lakin idha dhamma ilayhi ghayrahu min al-ashhur zalat al-karaha. Lakini kwa mfano huyu mtu alikuwa akifunga kama kawaida yake mwaka mzima afunga Jumatatu, Alhamisi afunga Yamul Bidh, afunga miezi mingine. Kama huyu pia akifunga mwezi wa Rajab, la bas, ile karaha itakuwa imeondoka, kwa sababu hakusudii mwezi ule peke yake, bali ni kawaida yake yeye kufunga miezi yote. Kwa mfano ni ada ya mtu kufunga Jumatatu na Alhamisi, au ni ada ya mtu kufunga Ayyamul Bidh, akafunga mwaka mzima, ikaingia mwezi wa Rajab pia akafunga, la bas. Kwa akiongeza na miezi mingine pia afanya ibada ya saum, zalatil karaha. Fikiri imeeleweka. قال ابن بلبان رحمه الله تعالى: والجمعة، أي ويكره إفراد يوم الجمعة بصيام. كذلك ni makruh kwa mtu kuikusudia siku ya Ijumaa peke yake akaifunga, illa idha wafaqa siyamahu, isipokuwa ikiwa itafikiana na somo yake, kan yasuma sawman, kan yasuma yawman wa yuftiru yawman. Ikiwa kwa mfano mtu afunga somo ya Nabii Allah Daud ambao tuliitaja katika zile somo zinazopendekezwa, ikaangukia siku ya somo yake Ijumaa, kama huyu kwake yeye itakuwa sio makruh. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, la takhtassu lailata aljum'ati biqiyamin min baini al-layali. Mtume sallallahu alayhi wasallam msihusishe usiku wa kuamkia Ijumaa kwa ajili ya swala ya usiku pasi na masiku mengine, ikawa haswali qiyamul layl isipokuwa usiku wa Ijumaa peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, wala takhtassu yawm aljum'ati bisiyamin min baini alayam, kadhalika msihusishe siku ya Ijumaa kwa ajili ya som pasi na siku nyingine. Kisha akasema illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, isipokuwa ikiangukia katika somo anaofunga mmoja wenu. Kwa mfano wafunga somo ya Nabii Allah Daud ikaangukia siku ya somo kwake ni Ijumaa, la bas, yaweza kufunga. Sasa hivi hakukusudia ile Ijumaa, ni kwa sababu imeangukia ada yake. Wa idha wafaqa siyamahu zalat alkaraha. Kadhalika in dhamma ilayhi yawman qablahu au ba'dahu zalat alkaraha. Kadhalika akiongeza siku, bimaana akafunga Alhamisi na Ijumaa ama Ijumaa na Jumamosi, ile karaha moja kwa moja fanini yaondoka, zalat alkaraha. Kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yasumanna ahadukum yawm aljum'ati illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa isipokuwa ikiwa atafunga siku moja kabla, yani bimaana Alhamisi na Ijumaa, au siku moja baada yake bimaana Ijumaa na Jumamosi. Qala rahimahullah ta'ala was-sabt, ay yukrahu ifradu yawm as-sabt bisiyam. Kadhalika ni makruh kuifunga siku ya Jumamosi peke yake, kuikusudia Jumamosi peke yake kuifunga pia ni makruh, sababu imekuja hadithi ya makatazo Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tasumu yawm as-sabt illa fima ifturida alaykum, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa somo mliofaradhishiwa. Fa in lam yajid ahadukum illa lihaa 'inabin au 'uda shajaratin falyamdagha. Kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza mpaka mtu akikosa cha kufuturia, cha kufungulia, aonyeshe ya kufunga siku ya Jumamosi, kijiti pia cha mti akwambia kula, lakini usifunge siku ya Jumamosi. Fa in sama yawman qablahu au ba'dahu zalat alkaraha, lakini akifunga siku kabla yake, tuseme akafunga Ijumaa na Jumamosi ama Jumamosi na Jumapili, ile karaha itaondoka. Sababu tumesoma hapa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yasumanna ahadukum yawm aljum'a illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, na yawman ba'dahu itakuwa nini? Yawm as-sabt. Yara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah أنه لا يكره إفراد يوم السبت بصيام. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله yeye aona kuwa hakuna karaha kwa mtu kuipokesha siku ya Jumamosi kwa somo. Kwa nini? Anasema li annahu lam yarid dalilun ala dhalika, sababu hakuna dalili ya kukataza kufunga Jumamosi. طيب sisi tunasoma hadithi hapa. قال والحديث في كراهة إفراده ضعيف. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى يضعف هذا الحديث. Sema hii hadithi inayokataza kufunga Jumamosi peke yake kwake yeye ilikuwa ni dhaif. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala ana kauli mbili katika haya masala. Kuna kauli ambayo yuwafiki madhhab ya Hanabila katika masala, na kauli nyingine wafaqa tarjih Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa madhhab imekwenda kuwa ni makruh kufunga siku ya Jumamosi peke yake. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala sema hakuna karaha sababu hii hadith kwake ni dhaifu. Sheikh Ibn Baz kuna kauli ambayo amemili katika ma dhahaba ilayhi al-Hanabila, akasema ni makruh kufunga siku ya Jumamosi peke yake, na pia katika ikhtiyarat Ibn Baz al-fiqhiyya akachagua pia hii kauli ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala ambao ni adam al-karaha bal al-jawaz. الشيخ الألباني رحمه الله تعالى من المعاصرين يقول بتحريم صيام يوم السبت مطلقا. شيخ الإسلام سمى الشيخ الألباني رحمه الله تعالى يسمى حرام kufunga siku ya Jumamosi mutlaqan, hata ikiangukia siku ya Arafa, siku ya Jumamosi. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala yeye wasema kuwa ni haram, na yatumia hii hadithi. والصواب والله تعالى أعلم, huenda ikawa kauli yenye nguvu wallahu ta'ala a'lam ni hii ambayo iko wasat, kuwa yukrahu ifradu yawm as-sabt bisiyam, kuwa ni makruh kuipokesha peke yake siku ya Jumamosi kwa funga. Fa in sama yawman qablahu au ba'dahu zalat al-karaha, lakini akifunga siku moja kabla yake, bimaana akafunga Ijumaa na Jumamosi, au baada yake akafunga Jumamosi na Jumapili, ile karaha itaondoka. Wallahu ta'ala a'lam. Qala rahimahullah ta'ala wash-shakk, ay wa yukrahu siyamu yawm ash-shakk, na ni karaha, ni makruh kufunga siku ya shak. Na tumeeleza huko nyuma kuwa Hanabila wao waenda kwa kauli ya vipi?
Wao wasema huwa yaumu 30 min Sha'ban, lakini kauli ya Hanabila ya khalifu wengine katika wanaovyuoni wasema idha lam yahul duna mar'a al-qamari lailata 30 hail, kwa sababu ikiwa kutakuwa na mawingu au vumbi au chochote kitakachozuia watu kuona mwezi, hiyo siku sisi tumezoea tuita yomu naam, siku gani? Siku ya 30 tuhitaji ambayo kuna mawingu usiku wake wa kuamkia siku ya 30, yaumu shak, sio? Hanabila wao wasema faqduru lahu, ile yaumu shak waanze kufunga, yani wajalie ni siku 29 kisha wafunge ile ya 30 iwe ni moja. Na hii kauli tukasema ni kauli dhaifu marjuh, kauli ya Hanabila. Tumeitaja kule mwanzo tulipokuwa tuzungumzia kuhusu wakati gani mtu huanza kufunga mwezi wa Ramadhani. Tuelewana sijui? Nafikiri nimezungumza kule kawaeleze. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ambaye ni katika muasirin, lakini kauli yake yachukuliwa kwa Hanabila rahmatullahi alayhi, huwa yara anna yawm ash-shak huwa yawm 30 min Sha'ban idha kana fi as-sama'i ma yamna'u ru'yat al-hilal kaghaimin wa qatar. Hanabila wao wasema yawm ash-shak ni siku ya 30 ya Sha'ban ambayo mwezi haukuonekana, hakuna kizuizi chochote, waita yawm ash-shak wao. Pamoja na kuwa ile si yawm ash-shak ya akhi, wazi hatukuona mwezi خلاص, كيف نسميه يوم الشك? Kwa hiyo kauli kwa Hanabila ni kauli marjuh, haina nguvu kabisa. Hata al-Hanabila al-muasirin hakuna mmoja amekubali kauli, hata wale ambao waishi sasa hivi. الشيخ سامي الصغير katika هيئة كبار العلماء من طلبة الشيخ بن عثيمين, hii kauli ameirudi kwa wajhi nyingi sana, na tahqiq ya Sheikh al-Mushayqih Khalid al-Mushayqih ambaye ni katika wanafunzi wa Sheikh Ibn Uthaymeen ya Rawd al-Murbi' fi 10 mujalladat, yeye na wenzake wawili pale. Pia tahqiq ya Sheikh Khalid al-Mushayqih الدكتور هذا, na yule ashawahi kuja hapa Mombasa, mwanafunzi wa Ibn Uthaymeen pale. Katika tahqiqi yao kuna maneno mazuri sana wakiwa wairudi hii kauli. Sababu صاحب الروض المربع من الحنابلة ذهب إلى هذا القول. Kwa usawa ni kuwa yaumu shak ni siku ya 30 ya Shaaban ambayo usiku wake hatukuweza kuuona mwezi kwa sababu ya mawingu au mvua, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. والشيخ ابن عثيمين يرى أنه يحرم صومه, ni haramu kufunga haswa, ingawa tusema tahrimu siyamihi riwayatan fi almadhhab alhanbali, wengine katika madhhab ya Hanabila wamekwenda kuwa ni haram kama ilivyo katika al-Insaf. Kwa dalili gani? Hadith Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu qala man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Aba al-Qasim sallallahu alayhi wasallam. Naweza kutumia lafdh faqad asa isipokuwa katika nini? Haram. Kwa hivyo haifai kufunga yawm ash-shak. قال رحمه الله تعالى وكل عيد للكفار، أي ويكره صيام أيام أعياد الكفار، na ni makruh kufunga masiku ya Idi za makafiri. Kuna watu wengine wana fikra hizi ati kwa sababu leo ni Idi ya makafiri, wao wala wakinwa, mimi nafunga, kumbe ndio ingia kwenye nini? Kwenye makosa. Lianna fi dhalika ta'dhiman laha, kwa sababu katika kufanya hivyo wewe waadhimisha Idi Ya kufar. ويرى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى حرمة صيام أيام أعياد الكفار. شيخ الإسلام يوانا kuwa ni haram, si makruh, bali ni haram kufunga masiku ya idi za kuffar. لقوله تعالى والذين لا يشهدون الزور، قيل الزور هي أعياد الكفار. زور ikawa ni wengine wakafasiri kuwa ni idi za makafiri. ولقوله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم. وصيام هذا اليوم تعظيم له، ففي ذلك مشابهة للكفار في تعظيم هذا اليوم. Sababu kule kufunga ile siku ni kuiadhimisha. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo utakuwa wewe yaadhimisha ile siku kama wanavyoiadhimisha kufaru. Na hili mulahadha mzuri sana wa Sheikh al-Islam rahmatullahi ta'ala alayhi. قال وتقدم رمضان بيوم أو يومين ما لم يوافق عادة في الكل. كذلك kuitangulia Ramadhani kwa siku moja au mbili, ufanye ihtiyat kama wanavyofanya bora, wafunga kabla Ramadhani kwa siku moja au mbili, ama wana kalenda yao walisielewe, lakini wao mapema wafunga. Allahu musta'an. وكل يوم كره صيامه فإن الكراهة تزول إذا وافق هذا اليوم عادته. Na hizi siku zote ambazo ni karaha kufunga, ile karaha yaondoka ikiwa itaafikiana ile siku na ada. Kwa mfano tarehe 25 Disemba kufaru washirikia nini? Christmas. Lakini wewe wafunga Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu ikaangukia tarehe 25. Wewe hukufunga kwa sababu ya tarehe 25, umefunga kwa sababu ni ada yako kufunga. Kwa hivyo ile karaha fa nini yaondoka. Kwa mfano kadhalika mtu afunga siku moja awacha siku moja, ikaangukia Eid katika ayadul kuffar, siku ile anaofunga. Sasa huyo ana ada yake, haiko hapa karaha. Nafikiri imeeleweka. Ndio maana hapa kamaliza na kusema ma lam yuwafiq adatan fil kulli. Fahimtum? Fahamu? طيب. وحرم صوم العيدين مطلقا. Hiyo kuanzia hapo insha Allah taala nitakuja kueleza Allah akitupa uhai na uzima katika kikao kitakachokuja. Itakuwa ni siku ya Jumamosi insha Allah, sio Jumamosi insha Allah tutamalizia ile inafungamana siyam, kisha tuingie faslun al-i'tikaf. Al-i'tikaf na hiyo ndio itakuwa kumalizia biidhnillah. I'tikaf nafikiri Allah akituwezesha tuweza kuigawanya mara mbili, kwa tutarajia kuwa juma lijalo tutamaliza kabisa kitabu siyam katika akhsar al-mukhtasarat, kisha tusome zakatul fitri, tukimalizia turudi katika darasa zetu kama kawaida. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.